Karibu sana na asante kwa kuja.
Asante sana, nashukuru.
Naam, tumeona safari ya mswada wa nyumba za bei nafuu mwaka 2023, mwaka jana kukiwa na masuala ya koti kutaka baadhi ya vipengee kubadilishwa. Nafikiri mapema mwakani tukaona mchakato wa kukusanya maoni ukiwa umerejelewa na masuala mengine. Nafikiri baadhi ya mabadiliko yalifanywa pia katika mswada huo. Kupitishwa kwa mswada wenyewe na bunge la kitaifa kunaonyesha na mabadiliko gani mbali na kurejelewa kwa ule mchakato wa kufanya ukusanyaji wa maoni ya umma? Nafikiri ni muhimu tujue ni vipengee vipi ambavyo vilikuwa vimegusiwa pia.
Koti iliamuru pale Kisumu ta mwezi wa Disemba mwaka uliopita ya kwamba mpangilio wa maoni ya wananchi vile ilikuwa imetangazwa katika magazeti na bunge isifuatiliwe. Sasa bunge ikaona ni sawa, haitafuatilia ile mpangilio ilikuwa imetangazwa kwa magazeti, itakuwa na mpangilio mwingine tofauti. Na ndio maana kamati mbili za bunge, ile ya manyumba na bunge na kamati ya fedha wakazunguka Kenya mzima wakichukua ile maoni ya wananchi ili kipengele ya public participation ya katiba ihakikishe imefuatwa.
Kusanya maoni.
Na sasa pale bungeni siku tatu tumeenda through huyu mswada na tumepitisha. Ili jambo ya muhimu zaidi ni kwamba huyu mswada utafanya maneno gani katika nchi yetu ya Kenya. Huyu mswada utaweza vijana wengi wapate kazi. Utaweza kuwa sekta mingi za economy zitakuwa na ile tunaita revitalization. Ya kwamba ukiona kama ni sekta ya simiti itakuwa na soko kubwa ya simiti katika nchi yetu ya Kenya. Kama ni sekta ya mbao ya kujenga itakuwa na soko kubwa katika nchi yetu ya Kenya. Kama ni sekta ya mabati vile vile.
Vyuma.
Kwa hivyo kutakuwa na ajira ya kazi, na ajira kwa vijana ama kwa watu tofauti tofauti katika sekta tofauti ya yale ambayo inahusika katika ujenzi wa manyumba.
Naam, Tukiangalia suala lingine ambalo lilikuwa limegusiwa na koti ni lile la ubaguzi katika matozo. Nafikiri ni swala ambalo lilifanyiwa mageuzi na sasa wanaopata mshahara moja kwa moja watakuwa wanatozwa na wale ambao nafikiri wameitwa income earners, wanapata mapato ya kujikimu. Hao wanaopata mapato ambao hawapo kwenye misururu inayofuatiliwa labda na akaunti za banki na masuala mengine kama hayo, hawajaajiriwa kirasmi, watakuwa wanafuata mchakato gani katika kupeana matozo yao?
Sasa ni jukumu ya KRA iweze kupata mpangilio wa kuhakikisha kwamba kila Mkenya anachangia katika huyu mfumo wa manyumba. Na unajua kwamba katika kila act of parliament ama mswada yote ya bunge kuna kitu tunaitanga regulations.
Sheria.
Sasa zile ambazo zitafuata katika hiyo mswada ukipita pale seneti na rais akiweka sahihi ni kwamba kutakuwa na regulation. Regulation nazo zitaletwa pale bungeni kwa kamati ya delegate and registration, kamati ambayo mimi nakaa pale kwa hiyo kamati, ili sasa ikuwe na mpangilio thabiti wa kusema vile kila mwananchi wa Kenya ataweza kuhusika na kulipa ile 1.5% ya kodi ili pesa ya kutengeneza manyumba katika nchi yetu ya Kenya iweze kupatikana. Ni vizuri kusema ya kwamba katika nchi zote ambazo zimeendelea, tukiangalia nchi za magharibi, Asian Tigers, mpango wa manyumba ndio iweza kufanya zile nchi ziinuke. Na hata ukiangalia pale Germany after Second World War kuna mpango uliitwa Marshall Plan. Taifa yetu ya Kenya lazima tukuwe na mpangilio thabiti ya kuinua uchumi wetu. Deliberate plan ya kuhakikisha ya kwamba uchumi wetu inainuka, watu wanapata ajira katika sekta tofauti tofauti, na hii itaweza kuinua jamii kwa njia mingi zaidi. Kwa hivyo hii ni mswada ambao tunapaswa kuiangalia, sio tu kwa kulipa kodi, lakini the bigger picture, ile mahali hii inapaswa kufika. Huyu mpango ambao tumepanga na hii mswada Itaweza kuhakikisha kwamba nchi yetu imefika pale.
Tuliona wakati wa kupigwa kwa kura bungeni katika kupitisha mswada wenyewe, baadhi ya viongozi wa upinzani walitoka nje ya bunge. Kwa maoni yako kama kiongozi, kutoshiriki katika kupiga kwa kura kunaleta taswira gani na kunasaidiaje katika aidha kuwezesha kutoa maoni ya yule mtu ambaye unamwakilisha?
Unajua, ni ukweli kuna viongozi wa upinzani ambao walitoka nje na sio wote. Wengine waliachwa na pia kuna wengine wa upinzani walipigia huyu mswada kura. Mimi mwenyewe nilikuwa naangalia pale kura zikipigwa, nilikuwa nahakikisha kwamba sina they are tabulated kwa njia ambayo iko sawa, na sio kiongozi mmoja ama mbili ama watatu wa upinzani ambao walisema huyu mswada uko sawa. Walipiga na sisi na wengine viongozi ama vinara wa opposition wakastuka sana. So, ala, huyu du na nafikiria tuko pamoja naye anapigia huyu mswada jamani kura. Kwa hivyo ni ukweli kuna viongozi ambao walitoka pale nje wa upinzani, lakini ni ile tu siasa ya si ati hawakubali kabisa na hii mswada, ni kupiga tu siasa, lazima kukuwe na pande hii na pande ingine. Ukiwauliza wenyewe kama wengine, kama tukiangalia kaunti ya Homa Bay, already program hii manyumba imeisha na kuna wabunge wa hiyo kaunti wanasema hiyo mpango ni mpango sawa sawa na naipigia kura. Mmoja akiwa Karoli, mbunge Caroli Omondi ambao ni mbunge wa ODM.
Naam, swala lingine ambalo lipo katika mswada huu ni matozo. Kuna asilimia 1.5 ambayo inatozwa aliyeajiriwa na mwajiri anatoa asilimia ile ile nafikiri. Kwa watu ambao hawapo kwenye sekta ambayo ni rasmi, watakuwa wanatoa asilimia ile ile 1.5, 1.5 na ile nyingine 1.5 ambayo inatolewa na mwajiri kwa upande wa watu walioajiriwa rasmi itakuwa inatolewa na serikali ama itakuwa inakwendaje?
Ndio tunasema hii mswada ikipita pale seneti, rais ataenda aidhinishe. Akimaliza hivyo, waziri ambayo anahusika na maneno ya manyumba atatengeneza sheria ingine ambayo tunaita regulations ya kwamba hii mswada itakuwa implemented namna gani. Sasa zile regulations sasa zitaelezea kwamba vile wale ambao hawajaajiriwa kazi rasmi vile watahusika kabisa, vile hiyo pesa watatozwa na watatozwa na njia gani.
Rasmi. Naam, na kuna swala ambalo limekuwa likiibuka kwenye mijadala nafikiri pia bungeni ni swala la ardhi. Kukiwa na baadhi ya tetesi kuhusiana na ardhi za umma kuchukuliwa na kufanywa kuwa binafsi katika kutumika kwa miradi hii. Ardhi ambazo zinatumika katika mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu zina utata wowote ama masuala yake ya umiliki na zina umiliki wake upo wazi katika unamilikiwa na nani? Kwa mfano unajulikana kama ni serikali, kama ni ardhi ya umma, kama ni binafsi.
Ardhi yote ambayo inahusika katika hii mpango ni ardhi ya umma na kuna mikakati ya kuhakikisha kwamba ile ardhi ambayo yule mjenzi ambaye anapatiwa, yule contractor ambaye anapatiwa hii kazi ya kufanya atahakikisha ya kwamba ni sababu gani ambazo hizi nyumba siko na bei nafuu, siko na bei ya chini. Ni kwa sababu ya kwanza ardhi ni ya umma, lakini serikali imepatia yule contractor na ndio sasa contractor akaambiwa sasa juu hii shamba sio yako jameni, katika pricing ya hizi lazima uweke ile bei ya hii shamba hii ambayo ni yetu kwa ya serikali katika hii mpango, katika bei ya hii manyumba. Kwa hivyo tuitonishe, inaitwa na nini, we subtract pale katika ile ambayo inapaswa kuwa, ili sasa tujue bei ya manyumba imeenda chini. Kwa hivyo katika mpango wa ardhi ni ukweli hizi ni za umma, ardhi ni ya umma, ingine ni ya county government na county government pia ni public institution. Lakini kuna hiyo mpangilio mzuri ambao serikali imetengeneza ya kuhakikisha hakuna ile mfurutano ya kwamba ukipata ile nyumba utapata cheti ya kumiliki Hiyo nyumba, na hakuna mtu yeyote ambaye atakuja siku zijazo ya kusema hii nyumba ni ya serikali ama hii nyumba ni ya public. Ni nyumba yako.
Hamasa imefanywa ya kutosha kwa Wakenya kufikia sasa tukilinganisha na wakati mwaka jana, wakati mswada wenyewe ukianza nafikiri kuja mbele ya macho ya Wakenya, kwa sababu wengi walikuwa wanajiuliza katika masuala ya umiliki, iwapo naishi mjini Nairobi lakini natoka kwenye kaunti tofauti, nimekuja kutafutia hapa, ni vipi, mchakato gani utakuwa unatumika katika kujulisha nani anapata nyumba mahala gani, na iwapo nataka nyumba mahala fulani lakini sitoki mahala hapo ama sitoki kwenye kaunti hiyo, kutakuwa na vizuizi vyovyote? Nafikiri ni masuala ambayo Wakenya sijui kama unahisi wameelewa vya kutosha ama tusubiri mpaka wakati ambapo sahihi itawekwa ndio masuala mengine yaishi.
Hapana, Wakenya wajue ya kwamba unaweza miliki nyumba kona yote ya Kenya. Ukitaka kununua hii nyumba ya bei nafuu Kisumu ama Mandera ama Mombasa ama hapa Nairobi ama Embu ama Nakuru ama sijui wapi, uko na uhuru ya kupata nyumba, bora ufuatilie mkakati serikali imeweka. Kwa hivyo hakuna maneno ya kusema nyumba za watu zile zinajengwa Nairobi ni za wale wamezaliwa wanakaa Nairobi na zile ziko Kisumu ni za wale wamezaliwa na wamekaa Kisumu. Hapana, unaweza miliki katika hii mpango kona yoyote ya Kenya.
Mahitaji yako tofauti katika sehemu tofauti tofauti. Mji kwa mfano wa Nairobi ni mji mkubwa na watu wengi wanaishi hapa. Katika kuchagua idadi ya nyumba zinazojengwa kwenye maeneo tofauti tofauti, hili limezingatiwa ama maeneo yote yanapewa kiwango fulani cha nyumba za kujengwa za bei nafuu, ama kuna maeneo yana nyumba kiwango zaidi kutokana na mahitaji?
Kuna eneo sakuwa na manyumba mingi kuliko maeneo zingine, kwa sababu kama tukiangalia hapa Nairobi idadi ya watu inaongezeka kwa njia ambayo iko juu zaidi. Na kwa sasa wale ambao wakazi wa Nairobi ni kama milioni 6. Inapimwa ikaonekana ya kwamba miaka ingine 10 kutakuwa na more than 11 million watu ambao watakuwa na hizi wanaishi huko na Nairobi.
Ndani ya mji wa Nairobi.
Kwa hivyo lazima nyumba ziwe mingi katika hapa mji ya Nairobi. Na sio Nairobi peke yake, ni all the cities ambazo tuko nazo katika nchi yetu ya Kenya, Kisumu, Nakuru, Mombasa, na pia ukiangalia mji ya Eldoret pia inakuwa kwa hali ya haraka sana.
Nakuwa. Kasi.
Kwa hivyo kuna mpangilio wa kuhakikisha kwamba hizi affordable housing zitakuwa mingi katika hizi miji kuliko vile tunaweza sema town ama miji mikuu kama tuseme ni gani sasa naweza kupatiana example kama Machakos inaweza kuwa na idadi kidogo, ama Kitui inaweza kuwa na idadi kidogo, kama Embu inaweza kuwa na idadi ambayo sio sawa na mji kama ya Nakuru ama mji kama ya Mombasa.
Miji mikubwa ama miji midogo. Kajiado.
Idadi ya watu pale iko juu. Kwa hivyo serikali iko na hiyo mpangilio yote.
Naam, asante mtazamaji, naingia madukani. Nitakaporejea nitakuwa naendelea na mazungumzo haya ndani ya studio tukiangalia mswada wa nyumba za bei nafuu mwaka 2023. Kumbuka ulipita jana bungeni, sasa hivi unaelekea seneti kuweza kujadiliwa sawia na ulivyojadiliwa bungeni, na kisha kura zitapigwa, na iwapo utakuwa unapita basi Rais William